Leo niko mitaa ya Boko Chama. Boko Chama tuna nyumba hapa. Nyumba ni nzuri, iko vizuri sana. Hii nyumba ina vyumba vitatu, katika vyumba vitatu, vyumba viwili master, kimoja single. Nyumba iko vizuri sana. Nataka tuonyesheni kwanza eneo la nje jinsi lilivyo, mazingira yake. Eneo ni zuri sana. Eneo lake na ukubwa wa square mita 1200. Maana yake kwamba unaweza kununua hii nyumba pia ukatengeneza nyumba nyingine pembeni, aidha apartment kwa ajili ya kupatia kipato. Lakini vile vile kiwanja hicho ambacho kingine kiko pembeni kama square mita 400 fulani, lakini kinajumuisha kupata hizo square mita 1200. Hicho kiwanja unaweza ukatengeneza nyumba ya kupangisha au lao, ukafanya kama ni mpenzi wa mifugo, ukatengeneza kuku wa kienyeji wa mayai wa nini, ukawa na kula mayai, unafanya masuala ya nani ya masuala ya ufugaji. Panafaa sana kwa sababu kuna ploti ambayo iko tofauti kabisa na ploti hii ya ambayo unaishi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kufuga kuku na huku hapo hapo inakuwa ni changamoto. Sasa kwa sababu kuna ploti nyingine pembeni, inaweza kukusaidia kutengeneza mifugo yako. Lakini pia ni kama mpenzi wa garden, hapo ndo patakuwa ni sehemu nzuri zaidi kama mpenzi wa garden, kwa sababu ni eneo kubwa, unaweza kutengeneza garden. Huku ni ndani, nyumba ni nzuri sana, yani unalipia na unahamia, haina marekebisho yoyote, haina marekebisho yoyote. Ni nyumba ni nzuri, iko vizuri sana, iko sehemu safi kabisa. Vyumba vyake ni vikubwa, vyumba ni vikubwa kabisa, sio vyumba vidogo vidogo, vyumba ni vikubwa na jiko lipo, jiko zuri la kisasa. Pia kuna chumba kingine kwa nje ambacho hicho choo, umeona choo safi kabisa. Kuna chumba kingine kwa nje ambacho unaweza kutumia kwa ajili ya kuishi au kufanya kwa ajili ya kuchambua chambua michele na nini, nitakuonyesha. Umeona bwana, jiko ni hili hapa, jiko safi kabisa, jiko zuri. Chumba kingine ni hiki kwa wale wenzetu kile kipindi cha mwezi wa kufunga mnakaa huko kina mama mnakula daku. Chumba kingine ni hiki ambacho ni kikubwa kama nilivyosema, chumba ni kikubwa kabisa ambacho kina choo ndani, ni bonge la chumba. Hapo issue ni kufunga makabati safi kabisa ili mambo yakae vizuri. Nyumba ni nzuri sana. Hati yake iko mwishoni, hati haijatoka, lakini unaweza ukafanya biashara ukalipia nusu, nyingine ukaja kumalizia baadaye hati ikitoka. Karibuni sana sana.